Social Click on Miujiza TV. Ndoa za siku hizi zimekuwa na changamoto nyingi na kila kijana ukipiga naye story anakuja na la kwake, lakini kinachonishangaza zaidi ni vile ambavyo vijana wanaoana leo na muda si mrefu wanaachana. Hichi ni kitu ambacho kinaweza kikawa pia umekutana nacho na kimekushangaza, na kukaribisha sana kwenye Social Click ya Miujiza TV. Mimi ni Baba King 16 na leo tumepiga story na Machaku all the way kutoka SA, na kitu ambacho kimetuleta kwake ni kuhusiana na ngoma yake mpya inaitwa Ndoa. Kwa nini aliimba Ndoa na changamoto zipi ambazo zipo humo ndani?
Nimeamua kuchukua yale changamoto za maisha ya uswahilini, za nyumba za kupanga. Kwa hiyo nikachukua ile fursa, nikaona kwa nini nisiwatengenezee Watanzania wimbo unaoitwa Ndoa. Kwa hiyo nimeamua kukaa chini na kutengeneza wimbo Ndoa. Una mafundisho mengi sana ndani yake huo. Kwa hiyo naomba Watanzania muweze kupokea.
Wakaya, tudokeze kidogo kuhusiana na kazi yako hii ya Ndoa, jinsi ambavyo mlikutana na Keki ambaye ndio producer aliyepika ngoma hii. Kumbuka kwamba wewe napiga story na wewe kutoka South Africa, jamaa aliyetengeneza ngoma yuko Tanzania. Mmewezaje kufanya kazi na mwisho wa siku mambo yakaenda sawa?
Kuhusu Keki wa Miujiza ni mwanangu sana, ni mwamba ambaye ana talent, ni full package. Yeye jamaa ana talent kubwa sana, ni producer mkubwa sana. Mimi nadhani akipewa nafasi nzuri kwa Watanzania wanaweza wakaenjoy sana mziki mzuri. Nadhani kuna tuzo kubwa sana inamhitaji huyu mtu, na appreciate sana kile anachokifanya. Kwa hiyo kifupi ni hivyo, ni kuhusu Keki wa Miujiza.
Juzi kati katika kupita pita mzee wangu nikaona kuna bango, yani picha moja kubwa sana ukiwa na Bill Nenga, Billnass. Yes, nikasema kuna jambo linaendelea. Ile picha ilikuwa inaongea nini?
Nazungumzia picha ya mimi na Billnass. Billnass tulikutana naye maeneo haya ya Mo hii ya Mainland. Kwa hiyo tulikutana naye. Mimi ni msanii mkubwa Tanzania, namfuatilia kazi zake, lakini nikaamua kumuomba nikapiga naye picha, lakini sina mawasiliano naye. Kwa hiyo hizo picha wala zisiwatishe, labda before tunaweza tukakutana tukafanya kitu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anaweza akabless.
Nimefurahi sana kupiga story na wewe na ni time yako sahihi ya kutuambia mitandao yako ya kijamii, jinsi ambavyo watu wataweza kukutafuta na kuona kazi zako zaidi, unapatikana wapi na wapi na inaitwaje mitandao yako ya kijamii?
Kuhusu mitandao ya kijamii, Instagram napatikana kwa C Wakaya, ukienda TikTok napatikana kwa jina la Hija, Facebook Wakaya Classic. Ni follow ili tuweze kuzungumza mambo mengi zaidi kuhusu masuala ya maisha mengine, maisha ya sanaa hivyo.
All the way kutoka SA pale kwa Madiba tumemsikiliza vizuri kabisa mwanetu anaitwa Wakaya Classic, ametuambia kuhusiana na ngoma yake inaitwa Wewe au Ndoa na changamoto zake.
Na
Time yako pia kuifuatilia ngoma hii kutoka kwenye platform zake alizokutajia ili kuweza kuendelea kumpa support na vitu kaa hizo. Ila mwisho wa siku pia usiache kunicheki pale Twitter, Instagram na mitandao yangu yote, nitafute kwa jina la Mwanakwetu Chomboni au Baba King 16, utakuwa umetisha sana. Na hichi ni moja kati ya kitu ambacho tulimaliza naye Wakaya Classic.
Kikubwa ni nidhamu ya kile wanachokifanya, heshima, kuto kudharau mtu, waheshimu kila aina ya mtu anayekutana naye, rika lote, unajua, na kujituma zaidi na kumwomba Mwenyezi Mungu aweze kuwabless kwenye kile ambacho wanakifanya.
Wakaya Classic, umetuambia vitu vingi sana kutoka kwenye joint yako ya Wewe ama Ndoa, lakini kama kuna kitu ambacho utatamani ushare na washikaji ambaye wanaifuatilia Social Click ya Miujiza TV, it's your time brother.
Sina mengi zaidi ya kuwaomba muweze kupokea kazi yangu ya Ndoa. Ni wimbo bora sana, wimbo pendwa, nadhani mtaenjoy sana Tanzania. Upokee, big up sana.
Asante kwako wewe ambaye umetufollow kwenye mitandao yetu na umesubscribe kwenye channel hii hapa ya Miujiza TV. Tunakuahidi kwamba utaendelea kula chakula kikubwa kizuri kabisa cha burudani kutoka kwetu, na usiache pia kulike, kushare na kuambia washikaji wengine kwamba hili ndio chimbo ambalo litakuunganisha na washikaji mastori kaa hivi, alafu tutakuwa tunakaa kaa watu hivyo.